Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep. Mm. Juma Lokole Hamisa Mobetto.
E bwana, stori kubwa ambayo juzi hapa iliweza kutrend sana ni Hamisa Mobetto kuonekana kiuno chake kigumu, hakitikisiki, amevaa kigodoro. Godoro bwana alitikisikagi, na hiyo yote ni kwa sababu alienda kucheza na Fally Ipupa.
Mm.
Alafu na Fally Ipupa bwana, watu wakasema alionekana kumkataa, akawa anamkwepa hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo story kubwa kwa kweli ndo ilikuwa hiyo. Sasa kama kawaida hawa dada zetu bwana wanaangaishagwa sana na mitandao ya kijamii.
Mm. Okay.
Akisikia watu wengi wanazungumza hivi, basi hatatafuta means yoyote ile ya kuweza kuaminisha watu kwamba sivyo hivyo mnavyotaka kuaminishwa, bali ni hivi.
Yeye ni bora. Okay. Mm.
Unaona, sivyo hivyo mnavyotaka kuaminishwa, bali ni hivi. So Hamisa Mobetto bwana akaamua kuchukua video ambayo ni ya kitambo kidogo na akaiposti kwenye Snapchat yake kwa upya.
Sawa. Okay. Sawa sawa.
Na hii hapa hivi ni kwa sababu sasa anataka kuaminisha umma kwamba bwana, kama mnasema mimi kiuno changu ni kigumu, hebu angalieni huo mfano alivyokuwa jamaa ananishika na mkatikia kweli kweli.
Muweze kuona. Mm. Okay. Mm. Mtaka mjitoa? Ah.
Yani hatari. Hebu tuangalie jamani hiyo video alafu tuangalie Juma Lokole nini kakisema. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, jamaa alishika kweli kweli na Hamisa alifanya mpaka interview, wakamuuliza vipi ndugu yetu?
Yeah. Mm. Vipi yule yule?
Kuna video ambayo tunaona jamaa anashika mpaka hatari bwana.
Unaonyesha unacheza sana. Mm.
Akasema yule ni rafiki yangu tu.
Sawa sawa.
Hapo tulikuwa kwenye vibe, so hakuna chochote kinachoendelea, yani hamna mapenzi, ni just friends, unajua zile.
Mm. Oh, rafiki ukiwa na rafiki wa hivyo la. Ah, nafaidi.
Inaonekana hata mimi niwe rafiki wa Hamisa.
Ha? Kwa sababu kama rafiki una saula hivyo unajiachia hivyo manake kwa sababu kwanza mshikaji, mimi naamini tumbo liliuma.
Je, mpenzi wako
Unajua tumbo lilibana chini kwenye kitovu pale. Kama aliachwa hakuwa na mpenzi. Tumbo lilibana, mshipa ngiri ukataka kumbana pia, kwa alivyoachwa pale hali ilikuwa ngumu sana.
kwa sababu gani?
Ah, yale mono hatari yale, lazima akili isafiri kwenda mbali sana. Kisayansi wanasema kwamba lazima uwe uduae. Kwa si umenielewa?
Kwa Kiingereza wanasema?
Hmm?
Unasema Kisayansi wanasema?
Kisayansi unadua. Kwa jamaa huenda alikuwa anataka kufikia sehemu ambayo sio, angeenda kupekechwa hivyo kama dakika 3 angeanguka chini.
Alafu Hamisa unaona anamshika mkono mwambia kandamiza.
Mpaka jamaa mpaka Hamisa anashika upaja wa mshikaji na sogeza, yani namna gani hapa? Hatari sana.
Sasa Juma Lokole akaja akasema asante DJ, asante DJ.
Mlokole mnafiki sana huyo.
Acha. Sasa kwamba uno la uzazi, acha watu wajiachie jamani, maisha yenyewe mafupi haya. Mwingine sasa kwamba anajipa moyo tu. Kwa sababu kwamba mimi napenda unavyompa kiki Hamisa. Anasema naona wiki yote hii ni yake. Ameikamata kweli kweli peji yako. Anasema haipiti siku bila ya kumposti. Anasema safi sana Juma Lokole kwa kumsapoti mtu pasipo wewe kujitambua.
Kama anampa kiki. Unajua siku hizi bwana Juma Lokole anamposti Hamisa. Zamani alikuwa amposti kabisa. Zamani alikuwa hataki kusikia habari za Hamisa Mobetto.
Iwe kwa baya iwe kwa zuri.
Yaani hata kama Hamisa akafanya kitu fulani na trend kila page, lakini yeye alikuwa amposti. Lakini sasa hivi naona anamposti sana sana. Yaani siku hizi kila, kwa mfano juzi kati hapo ya Fari kamposti, kipindi cha nyuma pia anamposti. Mpaka siku hizi kwenye zile namba zile kati ya Hamisa, Tanasha, Zari, nani bora, naye anakuwa anaingia.
Anawekwa.
Anakuwa anakuwa maana yake unaona kabisa ameanza kulegeza kamba Juma Lokole.
Au Diamond karudisha magame. Eti
Huenda pia huwezi jua, lakini hizo ni siri ya kambi ndugu yangu.
kwa sababu asili mwanangu Hamisa kwa moto.
Si ndio na Hamisa pia hataki tena mazoea.
Kana Hamisa inawezekana Diamond karudi taratibu kimya kimya.
Na pia Hamisa naye ameshakuwa moto, maana yake hataki mazoea. Kama uliniacha, nini lwaga limbo gani? Umenikataa bila huyo ni ya wazazi.
Uliniacha wewe ukanikataa.
Wale si ule wa Umenikata bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifatani.
Nimepata mwingine. Fata nini?
Sasa hiyo ngoma hiyo ndio inafaa sasa kwa Mondi.
Ndicho nyie ndio mlikuwa vijana bwana.
Sisi hapo miaka 2000 hapo mimi nakumbuka nilikuwa na msichana wangu anatokea Rwanda.
Sisi umri umeenda.
Sema tu alirudishwa nyumbani kwao kipindi kile, alirudisha nyumbani ya watu ambao sio wa Tanzania wazawa.
Kwa hiyo ilikuwa na penzi la moto alafu nasikiliza umenikata bila sababu.
Kwa hiyo manake si ndio hivyo, nilikuwa nasikizaga nyimbo albamu nzima yule mdada Ray C Rehema Chalamila kipindi hicho, kiuno bila mfupa tunamsifia. Kwa hiyo Diamond akimwona ukimkufuata mwanamke ambaye alikuacha uliachana naye, alafu amekuwa wa moto kamfuata, anakupigia wimbo wa Ray C au anakutumia WhatsApp akwambia sikiza wimbo, ukiusikiza hadi mwisho nipe majibu. Akwambia pesa na magari zako yalinifanya ukanidharau, nimebadilika nini wanifuata.
Wanifata fata nini? Wanifata nikosa baby.
Kuimba ndugu yangu
Umenikata bila sababu. Huyu hapa anasema kwamba yani anaamua kwamba yani anamuuma kama mke wake, kama mke mwenzie.
Juma
Hamisa Mobetto anamuuma kama mke mwenzie.
LOKOLE anakuwa anateseka na Hamisa Mobetto ya hatari.
Huyu hapa anasema kwamba alafu nzuri zaidi huyu Juma alikuwa anamsema Hamisa vibaya, siku hizi anamkubali eti yo ni mchapakazi bla bla nyingi. Asa kwamba amesarenda kwa Hamisa kozi Hamisa hakwepeki, atake astake lazima atamposti tu.
Kwa zamani alikuwa anamuongea kwa mabaya, lakini sasa hivi kasha surrender mwenyewe, kashakubali show show. Ni show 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 juu ya show. Watakubali, mtajua mjui ila ndio mshajulishwa.
Sasa kwamba mnajua nimeona nini? Nimeona bidada akikata kiuno, jamaa akitoa mkono, kwamba jamaa akitoa mkono bidada akamkamatia jamaa, jamaa naye akamkamatia bidada balaa. Anasimulia alichokiona.
Utafikiria tujaona kwamba unajua nimeona nini? Anataka mkono, Hamisa anamrudisha, rudisha mkono, rudisha mkono hapo.
Sasa kwamba udangaji ni kipaji, kama pesa ndo zinatafutwa hivyo, mimi hapana.
Kaa nyumbani. Kalale kabisa, wenzako wanapiga mabegi, unakuta tutakutana jioni kwenye mahesabu. Nimeingiza 600,000, una 100 mbovu. Inakataliwa kila duka. Tukutane mezani kilingeni. Kwa lazima kwamba kama udangaji ndio hivyo, unakuta yuko fresh, anavaa vizuri. Unajua ndo wadada mwaga wanafanya tabia ya kudanga, waga wanasababishaga watu wengine pia waingie kwenye hiyo kazi. Anavaa vizuri, ananukia vizuri, alafu pesa anazo.
Anakula vizuri.
Wewe sasa mimi nasubiri nini? Unakuta umepewa bure na wewe wape bure. Wanatembea na tubisai tudogo tudogo sana, unakuta ambao kwenye maandiko matakatifu wanatafasiri vibaya. Umepewa bure basi na wewe hauna haja kwa nyima watu. Walimaanisha hapa. Alimaanisha Mungu tufanye hiki. Kumbe hamna. Mungu hakuwa na maana hiyo. Unaanza kufanya vitu vya ajabu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo tafuta tu njia sahihi ya kutafuta pesa na mimi naweza kufanikiwa, ila sio njia ya udangaji, kwenda kujiuza, unajipanga si load unafanyaje. Ndio maana siku hizi maaskari wameshakuwa wakali sana. Yaani unaona sasa hivi kila sehemu ambapo kuna kijiwe cha wanasemekana wanajiuza, sasa hivi maaskari wametanda. Yaani pale ndo unakuta wanajiuza maaskari wametulia pale sasa na lungu nini. Ukisema kwamba hapa siko nini, hadi wale washikaji ambao wanaenda kuangalia angalia hapa siko kuna mademu hapa. Unakuta unamuulizia askari, mwanangu pale mademu wako wapi?
Lakini kuna chocho,
Yaani asi wale
sikutajii, lakini kuna chocho.
wanaambianaga wale maaskari. Unafuna mzee askari kumbe katulia pale askari pale na lungu yake. Hivi wale madada kwa wanajiuza kwa wapi siku hizi? Pingu na ulizia utakutana huko ndani.